Utafiti wa Israeli wasema nguvu zetu za kijeshi zinafifia na vita na Lebanon ni maafa. Utafiti uliotayarishwa na taasisi ya utafiti wa usalama wa taifa ya Israeli katika chuo kikuu cha Tel Aviv umetahadharisha kuhusu hatari ya kuingia katika makabiliano makubwa ya kijeshi na harakati ya Hezbollah ya Lebanon, na kusisitiza kuwa kuendelea kuwepo Israeli kama taifa kumeingia mashakani na taswira yake kama taifa lenye nguvu za kijeshi inafifia. Katika nakala ya muhtasari wa utafiti huo, Meja Jenerali mstaafu Tamir Hayman, kiongozi wa taasisi hiyo na mkuu wa zamani wa shirika la ujasusi wa kijeshi la Israeli Aman, amehoji uwezekano wa Israeli kupanua vita huko Lebanon, akisema kuwa kuhamishia vita huko kaskazini kabla ya kumaliza vita vya Gaza ni jambo lisilofaa na kunaweza kusababisha vita vya muda mrefu vya kuzidi kuidhoofisha Israeli. Meja Jenerali mstaafu amesisitiza kuwa vita vya Gaza vimeifanya Israeli ikabiliwe na tishio la kutengwa kimataifa baada ya wengi katika uga wa kimataifa kuanza kuiona kama mchokozi na katili. Heyman ameongeza kuwa Hezbollah ina miundombinu na uwezo wa kijeshi wa kupigana vita vya muda mrefu ambavyo vitasababisha uharibifu mkubwa kwa Israeli. Utafiti huo unatazamia kuwa Hezbollah itarusha maelfu ya makombora na maroketi kila siku na kwa muda mrefu endapo vita vikali vitazuka, na kueleza kuwa haitawezekana kuyazuia yote, hasa kwa vile baadhi ya makombora hayo yatarushwa kutokea maeneo mengine kama Iran, Iraq, Syria na Yemen, na hii ni hatari ya kijeshi na kwa raia ambayo Israeli haijawahi kushuhudia. Harakati ya Hezbollah ya Lebanon inasema itaendeleza mashambulizi dhidi ya vituo vya jeshi la Israeli hadi utawala huo utakapositisha mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Vile vile nikwambie ni miezi 9 imepita tangu utawala wa Kizayuni uanzishe mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza, na matabaka yote ya watu wa ukanda wa Gaza yameathiriwa na jinai hizo za utawala wa Kizayuni wanazozifanya kila siku kwenye eneo hilo. Lakini bila shaka wanawake na watoto ndio wahanga wakubwa wa jinai hizo ambazo zimekuwa na taathira mbaya kwao kwa njia tofauti, na uharibifu huo ni swala ambalo Umoja wa Mataifa pia umekiri kuwa hauvumiliki na ni wa kinyama kwa watu hao. Ukosefu wa usalama wa chakula ni moja matokeo ya mauaji ya kimbari ya Wazayuni kwa wanawake wa ukanda wa Gaza. Kwenye ripoti yake mpya, Umoja wa Mataifa umeashiria hali mbaya ya wanawake huko Gaza na kutangaza kwamba kwa wachache wanawake 557,000 kwenye ukanda wa Gaza wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, jambo ambalo lina madhara ya kutisha kwao. Umoja wa Mataifa unasisitiza kuwa hali mbaya ya ukosefu wa chakula huko Gaza inawalazimisha wanawake wengi kuacha wao kupata chakula badala yake kuwapa watoto wao chakula. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, uhaba wa chakula na utapiamlo mkubwa unaenea huko Gaza, na wanawake 7 kati ya 10 walioshiriki katika uchunguzi huo kwenye ukanda wa Gaza walisema kuwa walipunguza uzito au wamepungua uzito katika mwezi uliopita, na zaidi ya nusu yao kuwa na kizunguzungu mara kwa mara. Kumbuka, uhaba wa chakula uliotishwa watoto na kuwa washahidi wanaume imewalazimu wanawake huko Gaza kuchukua jukumu la kutunza familia zao. Kwa hakika wanawake wa Gaza sio tu wanakabiliwa na mgogoro wa njaa, lakini wanapaswa kutoa chakula kidogo wanachopata kwa watoto wao ili waweze kuishi. Ripoti ya Umoja wa Mataifa pia inasema wakati wa migogoro mikali kwenye ukanda wa Gaza, mzigo mkubwa unawekwa kwa wanawake, upatikanaji wao wa huduma wanazohitaji ni mdogo sana, na afya zao na usalama wa chakula uko hatarini. Kulingana na uchunguzi wa hivi karibuni wa watu katika ukanda wa Gaza, uhaba wa chakula umekuwa na athari mbaya kwa wanawake wa ukanda wa Gaza. Jambo lingine ni kwamba uhaba wa chakula ni mgumu na mkali zaidi kwa wajawazito, kwa sababu husababisha afya zao pamoja na watoto na vichanga vyao kukabiliwa na hatari kubwa zaidi. Na katika ripoti ya Umoja wa Mataifa pia inaeleza kuwa asilimia 76 ya wanawake wajawazito kwenye ukanda wa Gaza wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa damu, na asilimia 99 kati yao wanakabiliwa na changamoto nyingi katika upatikanaji wa bidhaa za chakula na virutubisho muhimu, jambo ambalo linahatarisha afya ya mama na mtoto. Pia asilimia 99 ya kina mama wanaonyonyesha hawawezi kutoa maziwa ya kutosha kwa watoto wao, jambo ambalo linahatarisha ukuaji na afya ya watoto. Hii ni katika hali ambayo vikosi vya Israeli viliharibu kliniki kubwa zaidi ya uzazi katika ukanda wa Gaza ambayo inaripotiwa kuhifadhi vijusi 3,000. Mbali na visa vilivyotajwa, wanawake wa ukanda wa Gaza wamekuwa wakikabiliwa na shinikizo kubwa la kiakili na kihisia kutokana na kupoteza waume na watoto wao. Vile vile nikwambie, katika radiamali yake kwa hatua mpya ya utawala wa Kizayuni wa Israeli ya kuendeleza ujenzi wa vitongoji vya walowezi katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan, Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC imesema kuwa kitendo hicho cha Israeli ni mwendelezo wa maangamizi ya kizazi na mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina.
OIC imesema kuwa inapinga vikali hatua mpya za Wazayuni za kuhalalisha ujenzi wa vitongoji vya walowezi wa Kiyahudi katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na mipango ya kujenga maelfu ya nyumba mpya za walowezi wa Kizayuni. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu pia imelaani kutozwa ushuru makanisa na vituo na taasisi zilizo chini ya makanisa na miliki zao huko Quds inayokaliwa kwa mabavu na pia kuendelea kupora ushuru wa Palestina. OIC imevitaja vitendo hivyo kuwa ni mwendelezo wa sera za Israeli za kuangamiza kizazi, kuwafukuza kwa nguvu wa Palestina na kutekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya raia wa Palestina. Gazeti la Kizayuni la Haaretz linasema vita na Hezbollah ni kujitia kitanzi. Gazeti moja la Kizayuni linalochapishwa mjini Tel Aviv limetabiri kuwa matokeo ya vita vikubwa kati ya utawala wa Kizayuni na Hezbollah ya Lebanon ni sawa na kujitia kitanzi Israeli na kushindwa vibaya sana. Hali ya wasiwasi imezidi kuwa kubwa katika mpaka wa Lebanon na ardhi za kaskazini mwa Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israeli, na mara kwa mara serikali ya Netanyahu imekuwa ikijipiga kifua kwamba itaingia kwenye vita vikubwa na Hezbollah Lebanon, lakini muda wote duru zenyewe za Kizayuni zimekuwa zikimonya vikali Netanyahu na kundi lake kwamba kuingia vitani na Hezbollah ni kuiangamiza Israeli. Kwa mujibu wa IRNA, gazeti la Haaretz la Israeli limeonya katika ripoti yake ya karibuni kabisa yenye kichwa cha maneno matokeo ya vita na Lebanon ni kushindwa vibaya mno, kwamba Israeli itapata pigo kubwa sana iwapo vita vitapanuka hadi Lebanon. Vilevile gazeti hilo la Israeli limeandika kuwa pamoja na kwamba baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu halikuwa na nia kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya Lebanon katika kipindi cha miezi 8 iliyopita, lakini wapinzani wa kisiasa wa Netanyahu wamefichua kuhusu masaibu ya wakazi wa kaskazini mwa ardhi za Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Mashambulizi ya makombora na drone ya Hezbollah kwenye eneo hilo yamefanya hali yake kuwa ngumu mno. Kwa mujibu wa gazeti hilo la Israeli, utawala wa Kizayuni hauna uwezo hivi sasa wa kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya Lebanon wala kuteka maeneo ya kusini mwa nchi hiyo, bali unataka tu kufanya operesheni ndogo ya kijeshi kwenye mpaka. Lakini jibu la Hezbollah kwa hatua yoyote ya kijeshi ya Israeli inaweza kuwa kubwa mno na angamizi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile wanajeshi wa utawala wa Israeli waliokuwa wamejizatiti kwa vifaru wamevamia mahema ya wakimbizi wa Kipalestina kwenye eneo la Al-Mawas kaskazini magharibi mwa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Wapalestina takriban 11 wameuawa shahidi na zaidi ya 40 wamejeruhiwa katika ufyatuaji risasi wa kushtukiza uliofanywa na wanajeshi wa Kizayuni kwenye eneo la Al-Mawas magharibi mwa Rafah. Vilevile Wapalestina wengine wanne wakiwemo watoto wawili wameuliwa shahidi na 10 kujeruhiwa baada ya ndege za kivita za Israeli kushambulia nyumba moja katika mtaa wa Al-Wahda katikati mwa mji wa Gaza. Ndege za kivita za utawala wa Kizayuni wa Israeli zimeshambulia nyumba nyingine kwenye eneo la wakimbizi la Al-Maghazi. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.